Zetu za NTV ya dhuhuri. Na moja kwa moja tuangazie taarifa hii ambapo kuna ajali ambayo imeripotiwa kutokea katika eneo la Burnt Forest katika kaunti ya Uasin Gishu. Ajali hiyo inasemekana kuhusisha gari dogo na matatu ya abiria katika barabara kuu ya Nairobi Eldoret. Na sasa tunajiunga na mwanahabari wetu, huu ni Lois Wangoi, atujuze mengi. Lois, pole kabisa kwa habari hiyo, lakini hebu tujuze mengi. Je, kuna maafa na majeruhi ambayo yameweza kurekodiwa?
Asante sana mwenzangu Frida. Tupo katika eneo la mpakani mwa kaunti ya Nakuru, ile ya Kericho na vilevile ya Uasin Gishu, katika barabara kuu hii ya kuondoka Nakuru kuelekea Eldoret. Awali kulikuwa na ajali ambayo ilihusisha gari la masafa marefu la kubebea mizigo almaarufu trailer na gari ndogo ambao lilikuwa na abiria tano pamoja na watoto wawili. Frida, kufikia sasa ni kwamba inasemekana ama kuna hofu kwamba wawili wa abiria hao ambao walikuwa katika gari lile ndogo wameweza kupoteza maisha yao, lakini tulikuwa tunathibitisha hilo hapo baadaye. Barabara ambayo ajali ilitokea ni hii hapa iliyo kwa upande wangu wa kulia, na tunaweza kuona gari la masafa marefu ambalo lilihusika katika ajali hiyo. Sasa Frida, nimeweza kumpata dereva wa gari hilo la masafa marefu, nataka aweze kutushuhudia tu ni yapi yaliyotokea. Asante kusema na sisi katika NTV. Pengine utaangalia pale kwenye kamera yetu tueleze ilikuwaje.
Mimi nilikuwa kwa line yangu napanda mlima polepole kwenye climbing line. Baada ya muda kidogo hiyo gari ndogo ilikuwa inashuka inaelekea zake Eldoret, mimi ninaelekea zangu Nairobi. Baada ya muda kidogo gari ndogo ikakosa mwelekeo, ikaja ikaingia kwa trailer kwa upande wa tanki ya mafuta ya trailer, ikaingia hapo katikati miguu ndio ikapasua tanki na miguu ikapasua.
Na pengine kulikuwa na magari mengine ama ilikuwa bado ni nyinyi ile barabarani ama kuna yule ambaye alikuwa anajaribu kuovertake, ilikuwaje?
Nilikuwa ni mimi na yeye peke yetu barabarani, yeye anashuka mlima, mimi napanda mlima. Niko kwa position yangu, kwa line yangu kwenye climbing line. Ilikuwa hakuna gari nyingine yote.
Na pengine barabara hii hapa tunaona sehemu hii ni pana sana. Ikiwa wewe ulikuwa unashuka Nairobi naye anapanda mjini Eldoret, ilikuwaje mkakutana?
Ni yeye ndo amenifuata mimi kwa upande line ya kwangu. Manake barabara ni line ni tatu. Sasa mimi niko line yangu ya mwisho, yeye ndo akatoka upande wa kwake akanifuata mimi. Na amenigongea kuanzia nyuma huko kwa tanki ya mafuta ya trailer. Hakunigusia mbele. Sasa sikujua mwelekeo wake ni vipi. Kwa dereva mwenzangu alikuwa ni machofu ni mingi ama ni vipi, sikumwelewa.
Na pengine lile gari lilikuwa linakuja kwa kasi, tuseme pengine kulikuwa na issue ya speed ama ya
Ilikuwa ikishuka na kasi. Ilikuwa ikishuka na kasi hiyo gari ndogo. Ndio.
Asante. Asante kusema na NTV na tunakutakia safari njema ukifika Nairobi. Aha. Mtazamaji wangu na Frida, tumeweza kuelewa hilo. Dereva huyo anasema walikuwa wawili tu, yeye alikuwa anashuka upande wa Nairobi na yule dereva wa gari ndogo akielekea Eldoret. Ghafla bin vu hajui kilichotokea, lakini alijipata yule dereva wa gari ndogo ameweza kuingia ndani ya gari lake na hapo kakuwa na ajali. Manusura inatajwa ni watu watatu hivi, Frida, kama nilivyoarifu hapo awali. Na kutoka hapa tunaelekea katika kituo cha polisi ili tuweza kuthibitisha kutoka kwa mdomo wa serikali ikiwa ni kweli watu hawa wawili wamepoteza maisha yao. Kumbuka Frida, sasa tunaelekea mida ya shamra shamra za safari nyingi, maanake sasa mwaka unaendelea kuisha tukielekea katika msimu wa Krismasi, na pengine huu ni wakati mwafaka kwa serikali vile vile kuweza kurejelea usalama wa Wakenya wanapokuwa katika barabara wakitoka sehemu moja hadi nyingine. Hapo baadaye nitakuja na mengi tu Frida. Kwa sasa uwanjani wako.
Na Lois Wangoi kwa taarifa hiyo mtazamaji, na tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki ambao wamepoteza wawili hao ambao wanadaiwa kwamba wameweza kufariki kutokana na ajali hiyo na majeruhi pia tunasema afueni ya haraka.